Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio na kama unafuatilia kupitia YouTube ama kwenye Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Telegram ama WhatsApp, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya Telegram ama WhatsApp kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa kujiunga na grupu hilo. Tuma tu ujumbe, sema niunge, katika namba 0764500242, 0764500242, 0764500242, sema niunge, alafu utaungwa katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo na utaweza kupata mafundisho haya kila siku. Kumbuka, siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia kwa uaminifu mkubwa kabisa mafundisho ya Neema na Kweli, ukisikiliza kila siku kwa bidii. Ninajua kabisa una shauku na kiu ya kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Unapofanya namna hiyo, unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, kwamba moja, alituagiza tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, akatuagiza tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Asante pia kwa kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Na toa shukrani za pekee kwako wewe pia ambao umekuwa ukifanya maombi kwa mzigo kabisa, kwa kumaanisha kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Uaminifu wako utaona thawabu yake siku utakaposimama mbele ya Kristo. Ni kushukuru pia wewe ambaye umesema hapana, fedha na mali ambazo Mungu amenijalia sitakuwa mbinafsi, sitakuwa mchoyo nizitumie kwa ajili yangu tu. Nitahakikisha kwamba natumia sehemu ya kile ambacho Bwana amenibariki ili wengine waweze kufikiwa na injili ya Kristo kwa njia ya redio. Asante sana kwa kuonyesha upendo wako kwa Kristo, lakini pia kwa kuonyesha upendo wako kwa watu wengine, ukaona kwamba ni vyema nao wakafikiwa na kweli ya Kristo kwa njia ya redio. Asante sana kwa kutoa kwako, kujitoa kwako. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo vizidi kuzidishwa katika maisha yako. Neema izidi kuzidishwa katika maisha yako, hasa neema ya kutoa pamoja na kupokea, ili uweze kufika katika viwango ambavyo Mungu alikusudia juu yako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu wa dunia. Okay. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba MKRISTO ni nani? MKRISTO ni nani? Na kwa ujumla nataka tu kukazia mambo machache alafu tumalizie, kwa sababu tunataka tumalizie wiki yetu hii, alafu Jumatatu ambayo ni kesho kutwa tutaanza kitu kingine. Okay, tumeshaangalia mambo kadhaa. Kumbuka naenda taratibu najifunza. Kwa wale ambao mmekuwa mkijifunza, mkifuatilia vipindi au mafundisho ya Neema na Kweli kwa muda mrefu, kuna baadhi ya mambo nitakuwa nimezungumza mnayafahamu, na kuna mambo mengine yatakuwa mapya. Kwa wale ambao tayari mnafahamu baadhi ya mambo, basi mtupe subira, mtupe uvumilivu ili tuweze kuwafikia na wengine, tuwalete katika ukurasa mmoja, tuwalete katika uelewa ambao tutaweza kwenda sambamba, kwa sababu mwaka 2020 ni mwaka wa Pentekoste kwetu. Kwa hiyo ni mwaka ambao tunataka kuona utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika namna ambayo haijapata kutokea tena katika taifa la Tanzania. Na kwa maana hiyo ndio maana tunajaribu kuwapeleka wote taratibu tuweze kuweka mtizamo unaofanana. Kumbuka, Yesu Kristo hakuja kuanzisha dini wala hakuja kuanzisha dhehebu. Alikuja kutuletea serikali ya Mungu hapa duniani. Na mwaka wa 2020 basi tutajifunza kwa kina na kwa undani kabisa namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi na namna ambavyo sisi tunaweza kushiriki katika ufalme wa Mungu, tunaweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga na kuenea mbele. Hivyo basi nataka tuende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo kama kichwa cha somo kilichokuwa kinasema kwamba MKRISTO ni nani, na nataka tuangalie mambo kadha wa kadha pale. Kumbushe tu kwamba tulisema MKRISTO ni mtu ambaye Roho wa Kristo anakaa ndani mwake, Warumi 8:9, ama Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu. Kumbuka nilikwambia Roho Mtakatifu ndio Roho wa Mungu, ndio Roho wa Kristo. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili na Roho wa Kristo, Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Lakini sio hivyo tu, nikakwambia kwamba Mkristo pia ni mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu ndivyo ambao tunaonyeshwa katika Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26. Anasema kule Antiokia katika kanisa watu walikuwa wakifundishwa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza kule Antiokia. Na nikakwambia basi Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Lakini nikakwambia huwezi ukawa mfuasi wa Kristo kama wewe hujazaliwa mara ya pili. Kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukawa mfuasi wa Kristo. Unaniambia naenda kanisani, lakini tuliangalia tukaona kwamba kanisa ni nini? Kanisa sio jengo. Tuliona kwa undani kabisa. Kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa maana hiyo basi huyu mtu aliyepata ufunuo anakuwa anapompokea Yesu Kristo anazaliwa mara ya pili, na kupitia Roho Mtakatifu huyu mtu anafanywa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukaona kwamba kanisa ndio mwili wa Kristo, lakini pia tukaona kanisa ambalo ni mwili wa Kristo ndio hekalu pia la Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hilo nitaka ulielewe kwa uwazi kabisa. Sasa ili tuangalie mambo mistari michache kwanza kuhusiana na hilo mwili, kanisa, hekalu. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, alafu nitaangalia mstari, tuanze mstari wa ngapi tuweze kumpata mambo vizuri. Of course kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, Paulo anakaripia kidogo kanisa la Wakorinto kwa sababu hao jamaa wameleta mambo ya ajabu ajabu. Labda tusome mambo machache alafu tena haraka haraka. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na nakumbuka huko nyuma wiki iliyopita nilisema kwamba kuna watu wengine wanafundisha mafundisho ambayo sio mafundisho ya Kristo, mafundisho ambayo yanakinzana na Kristo pamoja na kazi yake kamilifu. Na nikakwambia kwamba usipate shida sana, hawa watu wakikua wataacha hayo mafundisho ya kitoto. Tunakwenda sawa sawa. Ndicho ambacho pia Paulo anakizungumza hapa. Anasema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa hiyo anasema watu wenye tabia ya mwilini, Wakristo wenye tabia ya mwilini ni watu ambao wamejaa fitna, wamejaa husuda, wamejaa uzushi, wamejaa uzandiki. Ni watu ambao wanaeneza uvumi, ni watu ambao kazi yao ni kusema wengine vibaya. Anasema hawa watu ni watu wenye tabia ya mwilini, na anasema wanaenenda kibinadamu. 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Anasema ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzae. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wa mmoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kama sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Nakwenda sawasawa rafiki? Kwa hiyo anachozungumza anasema sioni sababu ya ninyi kuwa na mgogoro, kusema mimi ni wa fulani na mimi ni wa fulani na mimi ni wa fulani na mimi ni wa fulani. Na ungekuwa umesoma kwenye Wakorinto mlango wa kwanza, anasema je, Kristo amegawanyika? La hasha, Kristo hajagawanyika. Sasa anaendelea mbele, twende mstari wa 16 kwa ajili ya kuokoa muda. Mstari wa 16 anasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa watu wa Kristo waliopata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, sio tu kwamba wamekuwa kanisa, lakini pia wamekuwa ni hekalu la Mungu. Kwa mtu mmoja mmoja ni hekalu la Mungu, lakini kwa ujumla wetu tuliozaliwa mara ya pili tukutana, tunakuwa hekalu la Mungu. Na kwa maana hiyo inathibitisha kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na mikono ya watu. Yale majengo tuliyoyajenga ni kwa ajili ya sisi wanadamu, lakini sio kwa ajili ya Mungu. Mungu anakaa ndani ya wanadamu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ehe. Okay. Tena nikupeleke tena kwenye mlango wa 6, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Mstari wa, kwa ajili ya kuokoa muda nataka nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 tunaanza mstari wa 17. Anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa anaendelea kusisitiza kwamba mwili wako wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni kanisa, wewe ni mwili wa Kristo, wewe sio mali yako mwenyewe. Na kwa maana hiyo basi kanisa linaweza likawa ni mtu mmoja ama inaweza likawa ni watu kadhaa. Kwa nini nasisitiza jambo hili? Nasisitiza jambo hili kwa sababu kuna watu wamesikia habari za Yesu, wakaamini, wakazaliwa mara ya pili, lakini sehemu walioko wako mbali na sehemu ambao kuna kanisa, kwa maana ya jengo la mwili, nino jengo la matofali ama jengo la mbao ama jengo la sulfate. Tunaenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo ndani mwao sawa wanaona kwamba mimi sina kanisa la kuabudu. Rafiki, kama wewe umezaliwa mara ya pili, umesikia habari njema za Yesu Kristo, ukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba wewe ni kanisa tayari. Kwa hiyo wewe unatakiwa uanze ibada. Na unasema nianzeje? Anza, kitu cha kwanza nitakupa ushauri huu. Anza kwa kusoma kitabu cha Yakobo. Ndio kitabu cha kwanza kuandikwa katika Agano Jipya. Alafu ukishasoma kitabu cha Yakobo, nenda kasome kitabu cha Yohana. Anza kujihubiria mwenyewe, anza kutafakari. Lakini pia tafuta watu wengine, majirani, ndugu, jamaa na marafiki, waelezee kile ambacho Yesu Kristo amefanya katika maisha yako. Na kwa maana hiyo mna uwezo wa kuanza kanisa ndani ya nyumba. Watu wengi huwa wananiandikia sasa, mwalimu, tumekusikia Injili, tumepima, tumeona kwenye maandiko, tumeridhika kabisa unachokisema ndicho kilivyo, lakini changamoto tulionayo ni kwamba sehemu ninayoabudu sasa inakuwa utata, mwalimu. Na mimi ushauri wangu ni kwamba usivuruge kazi ya mtu. Kama wewe umepata uelewa ukaanza kuelewa tofauti na kiongozi wako hapo ulipo, fanya yafuatayo. Moja, usimvurugie kazi yake. Toka kimya kimya, kaa nyumbani, anza ibada nyumbani kwako. Hilo ni la kwanza. La pili, usiende kujaribu kushawishi watu walioko kwenye lile kanisa. Ukifanya hivyo unafanya uasi. Wewe kaa nyumbani mwako, anza kuwashuhudia watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndo uwaendee. Usiwaendee watu ambao tayari wako kwenye huduma ama kwenye dhehebu lingine. Usifanye hivyo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Usivuruge. Ndio maana sisi wengine tunakuja kwenye redio, tunazungumza kwenye redio. Sasa mtu akiamua kutusikiliza ni hiari yake. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo nachosema ni nini? Usiogope hata siku moja kufanya ibada nyumbani kwako, kwa sababu kanisa linaanza na mtu mmoja aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa mpaka hapa? Sasa tupige hatua kidogo. Kumbuka tuliona pia kanisa ndio mwili wa Kristo. Kwanza tuende kwenye Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4, alafu tutaanza mstari kama wangapi? Tuanze mstari wa kwanza. Waefeso mlango wa 4 tunaanza mstari wa kwanza. Sasa mstari mingi kidogo. Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Swala la Roho Mtakatifu ulichengi. Sawa. 4, anasema mwili mmoja, na mwili mmoja ndio nini? Ndio kanisa, ndio hekalu.
Tuko sawa sawa? Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. 5. Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, imani moja, imani yetu kwa Yesu Kristo, ubatizo mmoja, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hapa azungumzii ubatizo wa maji mengi. Mungu mmoja ambaye ndio baba yetu sisi sote, naye ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande za chini za nchi? Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ama kuwajengea uwezo watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa kumbuka, mwili wa Kristo ndio kanisa. Kwa hiyo kumbuka kwenye Mathayo 16:18 Bwana Yesu anasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na hapa anasema kwamba Bwana Yesu ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji ambao ni walimu, kwa kusudi la kunini? Kuwawezesha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa hiyo tungesema kwamba Yesu Kristo ndiye anayejenga kanisa lake, yaani mwili wake, kupitia mtakatifu. Kwa hiyo anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo anafanya kazi ya kujenga kanisa, kazi ya kujenga mwili wake kupitia mtakatifu. Na ndio maana mtu yeyote anayesema kwamba mimi ni mtume, anasema mimi ni nabii, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mchungaji, mwalimu, maana yake ni lazima ahakikishe anajengea uwezo mtakatifu, anamjengea uwezo mtakatifu, anamfundisha, anampa maarifa, anamfundisha na kumjengea uwezo, ili huyu mtakatifu ndio aende akafanye kazi ya huduma ya upatanisho, aende akawahubiria watu injili, ili mwili wa Kristo ambao ni kanisa, ambalo ni hekalu, upate kujengwa. Sasa angalia mstari wa 13, anasema tunatakiwa tujifunze mpaka kiasi gani? Mstari wa 13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani, umoja wa imani, na imani yetu ni moja tu. Imani yetu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, ambao tafsiri imekosewa, itakiwa na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu. Kwa maana nyingine natakiwa niweze kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo anasema hata na sisi tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza mpaka sote tutakapofika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo tumepewa mitume, tumepewa manabii, tumepewa wainjilisti, tumepewa wachungaji ambao ni waalimu, ili watujengee uwezo, ili watupatie maarifa, ili watufundishe tuweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nisikilize rafiki, kama wewe unasema ni mtume, kama unasema wewe ni nabii, kama unasema wewe ni mwinjilisti, kama unasema wewe ni mchungaji ambaye ni mwalimu, swali langu ni moja. Je, unajengea watu uwezo? Je, unawafundisha watakatifu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Je, unawafanya wamfananie Kristo? Je, unawafundisha ili kufikiri kwao wafikiri kama Kristo, ili wazungumze kama Kristo na ili watende kama Kristo? Je, unafanya hilo? Maana yake siku ile ya mwisho utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ndicho utakachoulizwa. Wewe ulifanya wangapi kufikiri kama mimi, kuzungumza kama mimi na kutenda kama mimi? Wangapi uliwafanya wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Je, huduma yako, kufundisha kwako, kuhubiri kwako, kuhudumia kwako watu, ulikuwa unalenga kuwajengea watu uwezo ili waweze kufanya wao kazi ya huduma, ama uliwageuza wakawa mtaji, ukataka wakae tu kanisani kwako, wao wanakuletea sadaka, alafu wasitoke kwenda kufanya hiyo kazi, na hata wakienda kufanya hiyo kazi wafanye kazi kwa ajili ya maslahi yako binafsi? Ama ulikuwa unaangalia agizo langu kwamba nilikuweka wewe uwe mtume, uwe nabii, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji na mwalimu, ili usaidie watakatifu waliopata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo, kwamba waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Hilo ndilo ambalo utaulizwa. Lakini pia nikwambie na wewe ambaye ni mtakatifu, kama hautajifunza Ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama ukujifunza ukafikia hicho kiwango sasa hivi, lazima tu utakaa chini. Kwa hiyo ni bora ungeanza darasa hapa. Kwa wale ambao mnatarajia kufa, mtakapokufa mkaenda upande wa pili, mnaenda kuendelea na darasa. Na kwa wale ambao mnatarajia kukaa hapa mpaka Yesu atakapokuja kama mimi, maana yake mimi siondoki hapa, sifi wala siondoki. Maana yake ni kwamba Bwana Yesu akirudi bado mtaendelea na darasa, kwa sababu amesema mpaka tutakapofika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na neno la Mungu haliwezi kutanguka. Kwa hiyo ni bora ukaanza kujifunza sasa hivi. Sasa najua wengi mmehubiriwa kwamba mkienda mbinguni mnaenda kuimba kwaya. My friend, kuna zaidi ya kuimba. Niachie hapo. Kwa sasa hata sote tutakapokuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14, ili kwa nini anataka tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Tukizifuata njia za udanganyifu. Anasema lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tukue, tumfikie Kristo katika yote. 16 anasema katika yeye, yani Kristo, mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Sasa kichekesho ni hichi hapa. Anasema tunatakiwa tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo ili tusiwe watoto wachanga, ili tusichukuliwe na kila aina ya elimu, tusichukuliwe na upepo, tusifuate njia za udanganyifu. Na swali linakuja, huwezi, utajuaje huu ni uongo kama wewe mwenyewe huijui kweli? Unajua shida ni kwamba saa nyingine baadhi ya watendakazi wa Kristo wanazuia watu wao kujifunza kutoka kwenye vyanzo vingine, na kwa maana hiyo wanawazuia kuijua kweli. Na kwa kuwa hawa watu hawaijui kweli, kwa wakikutana na uongo hawawezi kutofautisha. Nakumbuka story moja miaka mingi iliyopita, nilikuwa nimekwenda Mbeya. Alafu nikiwa nimefika kwenye kituo chetu kimoja hapo, nimekaa hapo, akaja ndugu mmoja. Sasa hakujua mimi ni nani. Kwa hiyo tukaanza kupiga story ya neno. Tukaanza kuzungumza, tukaanza kuzungumza, tukaanza kuzungumza. Baada ya kama saa moja akashtuka. Akasema, wewe ndio Huruma Gadi? Nikamwambia yeye ndio mimi. Akasema, du. Nikamwambia vipi? Akasema tuliambiwa kanisani kwetu tusisikilize vipindi vyako kwa sababu wewe ni mpinga Kristo. Nikamwambia okay, kwa hiyo amekwambia mimi ni mpinga Kristo? Akasema ndio, tuliambiwa wewe ni mpinga Kristo. Nikamwambia baada ya kukaa chini tukapita kwenye maandiko, unadhania kati ya mimi na kanisani kwenu nani ni mpinga Kristo? Nakumbuka ile bwana alichosema, akasema kanisani kwetu ndo wapinga Kristo. Maana wewe unazungumza watu wamfananie Kristo, watu wafikiri kama Kristo, watu wazungumze kama Kristo, watu watende kama Kristo. Kanisani kwetu wanatukataza. Na kwa maana hiyo leo nimefikia hitimisho kwamba kumbe tumewekwa kwenye giza muda mrefu. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Kama huijui kweli, huwezi ukajua uongo. Na we mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, nisikilize. Kama wewe mwenyewe huijui kweli, unawezaje kusaidia watu wako wajue huu ni uongo? Maanake shida ni kwamba utatumia uongo kuwaambia kwamba kweli ni uongo. Na Yakobo anasema, Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 14 na 15, anasema usiseme uongo juu ya kweli. Anasema mtu yeyote anayesema uongo juu ya kweli, anasema hekima namna hiyo haitoki juu mbinguni, ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Na nakuhakikishia kuna watu wengi sana wanatumiwa na ibilisi kushambulia kazi ya Kristo, alafu wao wanaona wanafanya kazi nzuri na wafuasi wao hawajui, kwa sababu hawajui namna ya kupima kweli. Kwa hiyo anataka mimi na wewe rafiki tuweze kukua, tufike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusitapeliwe tena, ili tusidanganywe tena. Kuna vitu vingi Wakristo wanafanya sasa hivi havina matokeo, lakini kwa kuwa hawajui kweli wanaendelea kufanya tu na wanaliwa hela tu. Kwa hiyo wakati umefika watu wazinduke. Na tunazindukaje? Kwa kujifunza ili tuweze kukua, tuwe watu wakamilifu, tufike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndio maana mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa kama leo hii unataka kuanza safari yako ya kumfanania Kristo, hatua ya kwanza ni kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu.
Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha.